Ndugu zangu, leo tumekuja kuomba kura na wenzangu waliotangulia wamesema kwa vizuri sana. Kubwa zaidi ni kuja kumwombea kura Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kunti Majala na Mheshimiwa diwani wetu Leba. Na nilivuka kuwa wanaomba, nilikuwa nawaangalia ninyi wote wanakubaliana na ninyi mnasema tutampa kura. CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe sana watu wa Ovada. Leba alipokuwa diwani wa chama kile kingine na sasa karudi CCM, na ndio maana tulimshawishi pia arudi CCM. Maana yake ana uwezo mkubwa sana. Na sisi CCM tulichokuwa tunakifanya wakati wake anaongoza Leba ndio yale ambayo maendeleo mlioona. Sekondari yetu hapa tumeleta bilioni 1.2 kujenga sekondari ile. Wakati yeye alikuwa nani upande mwingine, lakini kwa sababu alikuwa tunaona dalili kabisa huyu tunaungana naye. Lakini tukasema hata kuchaguliwa sio kwamba watu wa Chadema ndo walimpa, ni watu wa CCM. Tukasema tumpe na arudi huku. Lakini sasa hivi majuzi hapa tukasema hapa ni mbali sana, Leba huyo huyo. Hapa Ovada ni mjini. Hapa Ovada watu hapa wamesoma. Hapa Ovada hapa ni mbali zaidi na kituo cha afya. Serikali ya CCM tukapanga fedha, Mama Samia Suluhu Hassan kapanga kaleta milioni 250 zinaanza za kuanzia, alafu zileto zingine ili kituo cha afya kiweze kukamilika hapa Ovada. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Sio hilo tu, kwenye swala la miundombinu, na atakuja kulielezea vizuri zaidi mgombea ubunge. Vile vile pesa imetengwa kutoka hapa milioni 290 kwenda Baba, lakini na utaratibu mwingine upo unaenda unapangwa ili barabara hizo ziweze kupitika kwenda Jogolo. Hiyo ni kazi ya chama chetu, na ndio maana tunakuja kuomba kura. Tunasema muwape hawa watu, mpe Mama Samia Suluhu Hassan kura zote, mpe Kunti Majala kura zote, mpe Leba kura zote, ili waungane hawa watu hawa. Nataka niwaambie sisi CCM, hawa wanapochaguliwa madiwani, kuna kikao cha kamati ya chama ya madiwani, ambao kamati ya chama ya madiwani tunamwambia DC uje hapa, mkurugenzi njoo hapa, lete miradi na fedha zilizokuja. Sasa zile fedha wanasema pale tunataka tukachenge kituo cha polisi, pale tunataka tupeleke zahanati, pale za kituo cha afya, pale barabara. Sasa tunaambia peleka hapa, peleka hapa. Maana yake unataka umchague diwani ambaye kweli ukimuona akisimama anajenga hoja kwenye baraza la madiwani, huyo diwani unamwona kweli ni diwani. Huwezi ukachagua diwani wa kawaida sana. Lonji, unajua wewe unajua vizuri, rafiki yangu sana Lonji. Lazima utafute diwani kweli akisimama hata kwenye baraza la madiwani anatoa hoja, huyo kweli useme ndiyo diwani huyo amesimama kweli jitu na ana hoja, anajenga hoja. Haki ya Mungu wala. Sasa utapelekaje diwani tu hivi? Niwaombe sana. Naomba tumpe Mama Samia Suluhu Hassan kura zote. Ametusaidia sana. Jamani, tutampa kura? Tutampa kura? Mama Samia tutampa kura?
Maanake hapa kuna vyombo vyetu, hebu nataka vione na picha na taarifa zinapigwa. Nione mikono kweli kama kweli kura kwa Mama Samia tarehe 29. Hebu mikono nione wale watakaotoa kura. Mama Samia we! Hapo sawa. Na vijana wetu wako pale nimewaona. Sasa niwaombe kwa sababu walikuwa wamelewa hapa kazi kubwa. Yule bwana anasema mwenyekiti maliza aje mbunge, na mimi nimekubaliana na wewe ndio. Maanake namuona yule pale anasema wewe maliza kaa aje mbunge haraka. Sasa mheshimiwa diwani hebu uje bana. Mheshimiwa diwani hebu njoo hapa. Maanake wamesema wewe ndio. Diwani oye! Tutampa kura.
Ovada hoye! CCM hoye! CCM safi! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, Mheshimiwa mgombea ubunge Kunti Yusuf Majala, Katibu mwenezi wilaya, sekretarieti yote ya wilaya na sekretarieti nzima ya kata hii. Niwaombe sana ndugu zangu, tuwe pamoja tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Basi ndugu zangu, nichukue wasaa huu kuzungumza machache nanyi. Mtakumbuka nikiwa upande wa pili, upande wa Chadema, kwa kweli nilifanya kazi kwa jasho jingi sana, kwa sababu kuna kikao hicho alichosema mheshimiwa mwenyekiti wangu hapa cha Party Caucus. Hicho ni kikao cha chama tawala ambacho sasa kinaita wakuu wote wa wilaya kukaa kujadili miradi, na hii ni kabla ya kikao cha baraza. Kwa hiyo unakuta jambo limejadiliwa kabla wewe hujaingia kesho yake. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto hiyo, lakini muda mwingi sikuonyesha sura ya hasira wala kununa. Nilitabasamu mara nyingi ili waweze kunionea huruma kwa ajili ya watu wangu. Sikutaka watu wangu waumie kwa sababu yangu ya mimi kuwa Chadema. Nilijitahidi sana sana. Nilitafuta marafiki ambao wako Chama cha Mapinduzi, wakinimegea siri, basi na mimi huwa nawaambia jamani, likitokea la kwangu pelekeni hilo ombi lisije likakopeshwa. Wana uwezo kweli wa kuiamuru serikali. Chama ina uwezo wa kuiamuru serikali mradi huu usiletwe hapa, upelekwe maeneo mengine. Mradi mkubwa ulioletwa sekondari ya Msakwalo, ilikuwa wanaweza kupeleka sekondari ya Mondo au Soya, ni sekondari zenye hadhi ya high school, lakini wakaona hapana, huyu kijana ana dalili za kusimamia maendeleo, ana dalili ya kutambua huko mbele kuna nini. Ndio maana wakaleta mradi mkubwa, nami nikasimamia kwa uaminifu mkubwa sana, na mpaka leo sekondari hiyo inaongoza wilaya kufanya vizuri. Mwaka huu tulikuwa na wani zaidi ya 200. Zaidi ya 200 division 1. Haijawahi kutokea. Lakini hata historia ukirudi nyuma tulikuwa tunaishia division 3. Division 3 zenyewe utakuta 2, 3. Kwa hiyo tunaenda kufuta 3 yenyewe, tunabaki na 1 na 2, na nyingi unakuta ni 1. Tunaendelea kufanya vizuri sana. Lakini tulikuwa na barabara inayotoka Ovada Jogolo, Jogolo Takwa, Takwa Kinyamshindo. Barabara tulisimamia vizuri, imetengenezwa, watu walifurahi, na kiukweli mpaka sasa hivi pia serikali imetenga milioni 70 kwa ajili ya maeneo korofi. Wakati wowote tunaenda kutengeneza ile, kurekebisha maeneo korofi. Barabara inapitika, lakini maeneo machache ambayo yamesumbua kwa sababu ya mvua nyingi tunaenda kurekebisha. Lakini tuna barabara ambayo ya Ovada Baba.
Wakati wote anakuja mkandarasi. Barabara kama alivyosema mheshimiwa hapa ina milioni 292. Wakati wote mkandarasi anakuja kutengeneza madaraja na kuilima. Lakini wakati wote tutapata barabara kutoka Baaba ambayo itaenda mpaka Sanzawa. Lakini tutapata kipande cha Baaba Jogolo. Tutakuwa tumeunganisha watu wa Sanzawa waende kirahisi kutibiwa hata Makiungu na kufika Singida na kufanya biashara zao Singida. Lakini unapotoka Sanzawa upiti tena kwa Mtoro, utanyooka upande ule, unaenda zako Singida, unaenda mpaka Arusha. Sawa eh? Kwa hiyo serikali hii iko makini, iko vizuri na iko inapanga taratibu vizuri. Nakumbuka katika kikao kimoja, mwenyekiti huyu hapa ninayesimama naye huwa ana maneno yake fulani, lakini mimi huwa mara nyingi natabasamu na pia huwa namtania. Aliwahi kusema tutampa yule rafiki yetu yule, japo chama kingine, tutampa kituo cha afya. Hamjaona kituo cha afya sasa hivi? Alisema na imekuwa hivyo. Tumepata milioni 250 kituo cha, hiyo ni awamu ya kwanza. Zitakuja fedha zaidi kwa ajili ya kuendelea kujenga kituo cha afya. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kupata miradi, hapa tulikuwa na mradi wa umeme. Wakati tunaingia umeme haukuwepo, lakini sasa hivi ni karibu vijiji vyote vya Chemba vina umeme. Hapa inakuja umeme kwa ajili ya vitongoji. Huo ni mradi ambao serikali inajipanga kuleta nguzo kila kitongoji. Tunaenda kupata umeme wa kutosheleza. Maendeleo hata ya nyumbani kwako ni hatua. Utapanga, ujipange, utatoa muda, utaenda kutekeleza.